Mange Kimambi ameamua kulipua bomu lingine na kuwalenga na kuzungumza ukweli ambao unaishi kwa hawa wasanii. Basi ni kufahamisha kwamba unajua, pindi linapomtokea mwanadamu tatizo, pale ndo unaona watu wamekuwa wakijipendekeza na kuonekana walikuwa wanajali na walikuwa na ukaribu, kwa sababu baada ya kifo cha marehemu Bwana Pembe ndipo tunaona wasanii wale wa karibu, wasanii wakubwa kama kina Ray Kigosi na wasanii kadha wa kadha ambao sasa hivi inaonekana wako Bennett na Bayana katika jambo kama hili. Lakini mtu anapokuwa katika utafutaji na katika changamoto kubwa ya kupambania maisha, manake nazungumzia pindi anapoumwa, watu wanakuwa hawaelewi na kila mmoja anafanya ya kwake, ila wanaposikia tu kuna msiba, basi hapo mambo ndo na yanaanza kuonekana yako mengi, wale wa kujipendekeza na kuonekana wako karibu. Na ndo maana pia dada yetu wa taifa Mange Kimambi amezungumza, wasanii siku zote wamejawa na chuki, ila panapotokea tu changamoto ya msiba kama hiyo, hapo ndo unaona unafiki wa wasanii wengi sana. Ila kwa jambo ambalo limeweza kutokea, bila shaka hajapendezewa nalo, na sio mara ya kwanza hiyo, imekuwa ni sehemu ya mchezo kwa wasanii. Linapotokea tatizo watu wanakuwa hawadili nalo, lakini panapotokea msiba, basi hapo ndo unaona wasanii wanaonekana na kujionyesha, kwa sababu pia ni sehemu za public na ni sehemu pia ambazo wanajua ni za kuuza front page katika upande wa vyombo vya habari. Sema cha msingi, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboy Media.